Watoto wetu tunapojaribu kuoanisha maisha yetu tuliyokuwa tunayaishi hapo nyuma, watoto wanatamka lugha moja tu kwamba huyu naye mzee kapitwa na wakati. Na wewe mzazi unaridhika kwamba kweli mimi nimepitwa na wakati, hawa si ni sasa. Sasa unapokubali tayari unatoa mwanya wa huyu kujitafutia namna ya maisha. Lakini kiukweli kabisa, mwenyekiti, katika nchi yetu hii kila kabila lina mila na desturi ambazo zilitufanya mpaka na wao tukawazaa na wao wakaendelea kuzaa. Lakini tumefika mahali sisi tukasimama pembeni au tukakaa pembeni tukisema kwamba sisi tumeshapitwa na wakati. Na hiyo inashangaza kwa sababu hata kama ni Biblia, kuna kipi tunachokisoma ni cha leo. Hata kwenye misafu ya aina yoyote tunasoma vitu ambavyo vilitendeka kule nyuma na tunaendelea kuviamini na kuviabudu kwa sababu tunajua kabisa hiyo ndiyo kweli. Na sisi watoto wetu basi wazazi turudie sasa hiyo hali kwamba mimi mtoto ukiniambia nimepitwa na wakati, wewe ndio nikuandame wewe unayetamka lugha ya kunipitisha na wakati. Wakati ninajua wewe wakati wako unaoutaka ndio huo unaotuletea aibu ndani ya taifa, ndio unatuletea aibu kwenye familia, kwa sababu unakuta sasa hivi hata baba anajua kabisa huyu mtoto nimemzaa, lakini unakuja kuambiwa huyu bwana anatembea na mwanae, huyu mjomba ndiye anayetembea na mtoto wa dada yake. Hivi vitu vinafanyika. Na sasa kwa nini vifanyike? Wakati wa nyuma kwa nini havikuwepo? Sasa lazima kuna kitu hapa katikati ambacho tumeenda nacho kinyume, ndio maana tumetoa mwanya wa kufanyika haya.
Kwa majina naitwa Angelina Matias Mangilima, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Mbogwe. Na hata hizi simu zetu tuzitumie vizuri. Kuna wanawake wengine, wazazi wengine kama mimi, wanachangia simu na watoto. Mtoto yuko form 1 anachangia simu na mama yake. Simu imepigiwa toka asubuhi, binti kaweka namba yake. Lakini mtoto anatoka shuleni na begi lake. Simu inapigiwa, anakimbia, kimbia fulani, wewe Rebecca, kimbia simu hii umetafuta mno toka asubuhi. Unataka kuniambia kama mzazi huyo mtoto ataimaliza hiyo shule? Siku mbili tatu mtoto yuko mjamzito. Huna la kumwambia. Unabaki tu kusema nitamwambia babako, nitamwambia babako. Naomba ndugu zangu tusimame. Tutumie hizi simu jinsi inavyotakiwa. Lakini kuna wanawake wengine hizi simu wanazitumia vibaya. Mimi nasema hivyo kwa sababu sisi umri kidogo umeenda, tumezeeka, tumepitwa na wakati. Kuna wanawake ambao hawajapitwa na wakati. Anajipiga mwili wake jinsi alivyo uchi, anamtumia mpenzi wake.
Tuna ukatili wa kijinsia. Viongozi wangu, mama zangu, dada zangu na wengine ni wadogo zangu, naomba nitoe kwa sekunde chache tu sayansi ya ubongo. Ubongo wa mtoto unakuwa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Kipindi hicho mtoto anapokea kila kitu anachokiona, kila kitu anachokisikia na kila kitu watu wengine mnaomzunguka mnachokifanya. Baada ya miaka 8 hakuna tena mtoto pale. Mtoto anaanza kutekeleza yale aliyoyapokea kwa miaka mingapi? 8. Kama aliona mnapigana ataanza kutekeleza hicho. Kama mama ulikuwa ni mwizi akashuhudia, anaanza kutekeleza hilo. Kwa hiyo ukatili tunaozungumzia leo ni matokeo ya ubongo kukua kwa miaka mingapi? Sasa kila mtu humu ndani tujiulize, na watakao tusikia wajiulize, ndani ya miaka 8 mleaje mtoto wako? Haya ni madonda na majeraha ya kutokulea vizuri ndani ya miaka mingapi? 8, ubongo ulipotakiwa ukue vizuri. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye wilaya na mkoa wetu mzima, ninaomba swala zima la malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto yapewe kipaumbele. Serikali imelitambua hili kwamba hatuwezi tukaendelea tu kupambana na ukatili wa kijinsia bila kuwa na mpango mkakati. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum imekuja na mkakati jumuishi wa makuzi, malezi na maendeleo ya mtoto.
Katika mkoa wa Geita tulibebe, tuwe mabalozi kwenye jamii zetu zinazotuzunguka, tukemee mambo ya jinsia ndoa ya jinsia moja. Jamani, leo hii sisi wanawake tuliomo humu, nichukulie at least mimi mwenyewe Helena Mahona, mama yangu Odilia angeolewa na Anastasia, leo hii nisingekuwepo. Inaumiza unaposikia ndoa ya kijinsia moja. Ni nini kinachotokea pale? Tofauti na uharibifu, bado watoto wetu wanaingiliwa kinyume na maumbile. Wanaume wanasema eti wanakata utepe. Ni utepe gani ambao unakatwa kwa binadamu? Inafika mahara mpaka unatoa machozi. Sisi basi wanawake tulibebe kwenye mikutano yetu, madiwani, wenye viti, makatibu, tuna ziara za kuzunguka. Hebu tuendelee kulikemea hili. Niwaombe kabisa mama zangu, Chama cha Mapinduzi tupaze sauti, tusaidiane na serikali iliyoko madarakani.
Esther Mihayo, mwenyekiti wa UWT wa wilaya. Lakini mimi akina mama wenzangu
Wilaya gani ma?
wilaya ya Mbogwe, mimi nilipenda tu nizungumzie sisi akina mama jinsi tunavyoishi. Unajua mtoto ukiwa na tabia ambayo na mtoto atafuata kama alivyosema mwenzangu, lakini mimi nitazungumzia ambao tunatumia pombe. Ambao tunatumia pombe, hatuna muda wa kulea watoto wetu. Asubuhi unaenda kazini, jioni unaenda kwenye pombe, unarudi saa 4. Niombe tu sisi kama akina mama ndo walezi, tupunguze sasa zile pombe zetu.
Bi Grace Ntesigo Kubilima ni diwani viti maalum wilaya ya Chato, lakini pia ni mjumbe wa baraza. Mimi nasema kwamba mmomonyoko wa maadili ni kwetu sisi wazazi. Tumekwepa majukumu yetu kama wazazi na kama akina mama. Kama mjumbe mmoja alivyosema mwanzoni kwamba watoto wetu tunawalea hawana hofu ya Mungu. Mtoto akiwa na hofu ya Mungu, haya makando kando mengi yanapungua. Lakini anapokuwa hana hofu ya Mungu, ndio hao marafiki mabaya wanakwenda wanamchukua, anakuwa anapungukiwa na vitu fulani fulani. Unajua mtoto, wewe ni mtoto, lakini wewe mama kama umekwepa majukumu ya kumwelekeza, lakini wewe mama ni kielelezo. Kwanza unaishije? Una kauli gani na majirani wanaokuzunguka? Unatokaje kimavazi yako? Ina maana mtoto yule atajua hata kama nikitoka hivi hivi nitatoka nje, atarudi ndani, ataweka kitenge. Lakini kama we mama ndio mwanzo unavaa hivi vimini, unatoka ndivyo sivyo, ina maana mtoto anasema kumbe tunaendaga hivi, mbona na mama anafanyaga hivi? We jirani hutamweza hata ukisema hivi. We mtoto leo umevaaje? Atakwambia wewe ndio umeniona nimetoka nyumbani kwetu hivi nilivyo. Hivi kama we ni jirani utasemaje? Utajiona hufai, lakini utakuwa umemwambia, lakini hayatamuingia kwa sababu ameshakujibu kwamba wewe umeniona. Mara ya pili aliyeniona ni baba na mama, nimetoka hivi nilivyo. Mbona wewe sasa ndio unachongoa mdomo? Hautaweza kusema zaidi. Lakini pili yake.
Awali ya yote, kwa kweli nichukue tu nafasi hii kuomba wanawake wote ndani ya mkoa wetu wa Geita na nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu swala zima sisi wanawake tumepewa dhamana kubwa sana kulea familia zetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba sasa wanawake wote tulee familia zetu kwa maadili bora, kwa sababu familia zetu zinatutegemea sana sisi wakina mama. Ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kumbe sisi jukumu kubwa sisi wanawake ni kulea familia zetu kimaadili. Kikubwa zaidi niombe wanawake, watoto tuwafundishe kumjua hata Mungu, kwa sababu watoto wakiwa na hofu ya Mungu maana yake hata masuala mengine yote yatakuwa yametoweka.
Kwa hiyo kumcha Mungu, lakini pia na kuangalia mila na desturi ambazo ni nzuri, ambazo hazina athari yoyote kwa watoto na pamoja na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mimi natolea msisitizo huo kwa ujumla.
Mimi nataka kusema kwamba kwa sasa hivi sisi wazazi tunalelewa na watoto. Mtoto anang'ang'ania simu, mzazi anamwachia. Wito wangu ni kuhakikisha kwamba sisi wazazi, hasa wa mama, tuhakikishe watoto wetu hatuwaachii simu, kwa sababu hizi simu wewe atakuonyesha anaangalia kitu kingine. Siku ya siku yule mtoto anaenda kuangalia vitu ambavyo vinasababisha mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia. Akianza yeye hapa kuangalia kitu kwenye simu, ataenda kumwambia mwingine shuleni, na yeye ataenda kufanya hivi. Siku ya siku wanakuja watoto wale wanafanya vitu ambavyo sio maadili ya Kitanzania.
Asante sana.